You announce war. Umetangaza vita. Ukikubali kumfuata Yesu ni vita ambayo umeitangaza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Wapo watakao kupiga rohoni, wako watakao kushambulia mwilini. Mtasidanganye, Ukristo ni tambalale. Tuliookoka kwa Yesu ni raha. Kwa Yesu yani tunatembea tunapaapaa. Ni muongo. Huyo ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Umetangaza vita, utapigwa mawe. Wengine hawakupigi mawe. Wengine kabisa wanachochea moto, wanataka wakubandike kama samaki anavyobandikwa. Wengine wanataka wakupike wakuunge kama kuku sufuriani. Wengine wanataka wakugeuze geuze kwenye moto kama chapati. Wengine wanataka wakuoke kama keki, moto juu moto chini. Ni nini? Nimekubali kumfata Yesu. Ukristo ni vita. Mwambie jirani yako, Ukristo ni vita. Mwambie Ukristo ni vita. Amen. Kwa hiyo kama hauko tayari kupigana vita, baki kwa shetani. Amina kabisa. Yaani kama hauko tayari kupigana masumbwi, hauko tayari kushambuliana na watu wanaokukabili, bora ubaki kwa shetani. Nenda kwa waganga, nenda kwa wafuga majini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikubali kumpa Yesu maisha yako, ujue umetangaza vita, na hiyo vita uliyotangaza, wale watakaopigana mpaka mwisho ndio watakaoshinda, ndio watakaomiliki na ndio watakaoona mkono wa Bwana. Sema nitashindana mpaka mwisho kwa jina la Yesu. Sema mimi nitashindana vita nilionayo, nitapigana mpaka mwisho. Andika, kuna aina mbili za vita ya majaribu. Kuna aina mbili ya vita ya majaribu. Kabla hujaandika hiyo statement, nikupe ile andiko linalobeba somo langu la leo, Waefeso 6:10. Waefeso 6:10. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Manake kumbe tunaona lipo jeshi la mapepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikudanganye, kuna aina ya mashetani inaitwa maruhani. Haya majini maruhani ni majini yanayopenda kuishi na binadamu. Kwamba maruhani ni majini mazuri. Maruhani ni majini ambayo yanaweza yakaoa binadamu. Kwamba maruhani ni majini ambayo yanatajirisha binadamu. Sio kweli. Sio kweli. Majini maruhani yote ni uzao wa shetani. Amina. Si kama hayatoi pesa. Kweli anatajirisha mtu. Maruhani yakimpenda mtu, aina ya mashetani haya majini yanafanikiwa mtu kumpa anachokitaka, lakini sasa yana masharti yao, yana vizingiti vyao, kiasi cha kwamba unakuwa wewe unatembea lakini ni mtumwa. Amen. Mtumwa. Majeshi, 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 majeshi ni aina ya mashetani. Kwa hiyo sasa unaona kwamba tunaonyeshwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ila ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Majeshi, majeshi. Nataka tupige hatua moja halafu uweze kusaidika kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo hiki kitabu cha Waefeso, hebu nirudie kwa mara ya mwisho. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Maanake ziko mamlaka, sawa? Ziko nini? Ziko mamlaka. Waganga wana mamlaka yao, wachawi wana mamlaka zao, sawa? Wafuga majini wanazo mamlaka zao. Kwa hiyo hizo mamlaka unashindana nazo, ni jeshi. Hebu angalia, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mtu ana maisha fulani, kumbe liko jeshi ambalo limemzunguka kutoka kuzimu, jeshi la mashetani limemzunguka ili mtu awe na umaskini wa kukata na shoka. Tuelewana ama tuelewani? Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Sasa hebu sema hey, sema hey. Mfano nikuonyeshe kisa kimoja kwenye Biblia. Kwenye Biblia kulikuwa kuna mtu mmoja. Huyo mtu alikuwa anaishi makaburini. Sawa eh? Kuishi kwake makaburini kulisababisha huyu mtu yani anakuwa anajikatakata kwa mawe. Hichi ni kisa tu nakurudisha kidogo ili uweze kuelewa. Namaanisha nini? Kwamba kuna maisha mtu namuona nayo, lakini anakuwa ametengenezewa na jeshi la kuzimu, umaskini, ufukara, magonjwa. Sawa? Huyu mtu ameishi makaburini miaka yake yote. Hakuzaliwa kuishi makaburini. Kitabu cha Marko sura ya 5 ndio na hiyo story ambayo naizungumzia, Marko sura ya 5. Huyu mtu sasa alikuwa na wazazi wake, alikuwa na ndugu zake, lakini cha ajabu maisha yake yalikuwa ya kuishi makaburini. Baadaye Yesu katika kupita pita kwake akapita akakutana naye. Sawa? Alipokutana naye, yale majeshi yaliyokuwemo ndani ya kuzimu yakamfuata, akamwambia, tuna nini nawe e Yesu mwana wa Mungu? Tunakuapisha usituue. Amina. Ni mtu kabisa, ni mwanadamu wa kawaida, lakini cha ajabu analala makaburini, anakula makaburini, anashinda makaburini, ana miguu miwili kama wewe, ana macho mawili kama wewe. Lakini sasa cha ajabu, Biblia inatuambia kwamba hata ndugu zake walijaribu kumfunga kwa minyororo, alikuwa anakata mpaka minyororo. Walijaribu kumfunga kwa kamba, alikuwa anakata mpaka kamba. Alikuwa shikiki. Yaani mpaka ndugu imefika mahali waliinua mikono, acha aishi maisha yake anayoyataka. Kwa sababu tumemfunga minyororo anakata, tumemfunga pingu anazikata, tunamfungia saa nyingine kwenye nyumba tunakuta ametoka. Sasa baadaye tunaona Yesu akauliza, wewe jina lako nani? Akasema, mimi naitwa Legioni. Kwa nini naitwa Legioni? Kwa sababu tuko wengi ndani ya huyu mtu. Ni mtu mmoja, lakini ndani ana aina ya majini, mashetani zaidi ya 2000. Wangapi wamesoma hilo andiko? Weka mkono juu kama ushawahi kulisoma au kulisikia. Umeona sasa? Tunamwona ni mtu mmoja, lakini ndani anaishi na wapangaji 2000. Unamwona kuna mtu anaongea sana, ananena nena sana. Unamwona kuna mtu yani mdomo wake ni kama kasuku, hautulii. Sio yeye, kuna wapangaji wamepanga ndani ya mwili wake. Kuna mtu unamwona na tabia fulani si ya kibinadamu kabisa. Yaani mpaka kuna mtu anasema huyu ni mnyama ama ni mwanadamu. Sio yeye, wako watu wanaoishi ndani yake wanamfanya aishi kama sio mwanadamu wa kawaida. Sema kwa jina la Yesu, Leo hii vita yangu inayonikabili ninaizima leo kwa jina la Yesu. Wanaoniinukia ninawazima leo kwa jina la Yesu. Mashetani yao, majeshi yao ya kuzimu ninayafyeka kwa jina la Yesu. Kwa kuna mtu anakuinukia, yaani kuna mtu anakushambulia, kumbe ndani anatumika akushambulie, akuzime, akudondoshe, usipenye unapotaka upenye. Lakini leo ninatamka kwa jina la Yesu, anayesikia sauti mtu huyu aliyoko mahali hapa, nasema unapenya kwa viwango vya ajabu kwa jina la Yesu Kristo. Vita yako na izima kuanzia leo, adui zako na wazima kuanzia leo, watesi wako na wadondosha kuanzia leo. Ninaachia upanga wa moto ufyeke adui zako, vichwa kule, mili kule, kwa jina la Yesu. Amina. Ni wakati wa kuangusha adui wa maisha yetu. Kuna mtu namuona anaongea mambo mpaka unajiuliza, huyu ni yeye? Ni mume kweli? Ni watoto wangu hawa leo? Mtoto wangu